Tumeshaongea au unielewe? Unajua mimi nimetumia gharama ngapi za kumtengeneza yule kijana? Au unanitoa mimi akili?
Hapana baba. Lakini baba, kijana ameshatambua makosa yake. Mpaka amekuja nyumbani ameomba msamaha. Mimi naomba umsamehe.
Mimi nimekwambia siwezi kumsamehe. Na ningetaka ningeweza kufanya zaidi ya vile, nikapasua hata tumbo lake ile.
Lakini baba, kumbuka makubaliano yetu yalikuwa ni kumkomesha na sio kumwacha katika ile hali.
Unajua mimi nimetumia gharama ngapi kukusomesha wewe, kukulea. Alafu leo unakuja kuniambia hivi. Alafu yule kijana matusi aliyokuwa amenitukana mimi, wewe bado unamsupport. Na hujajisikia vibaya mimi nilivyokuwa nakutukana pale?
Baba, lakini mimi nampenda Mosha.
Kwa hiyo unampenda mimi nitukanwe? Unampenda unataka mimi nitukanwe. Na umeridhika mimi nilivyotukanwa. Nimedhalilika.
Baba, mimi naomba tu msamehe. Kijana watu anateseka. Alafu anadhalilika huko mitaani. Mimi nakuomba babangu.
Sitaki kabisa kusikizwa habari. Kuanzia leo hiyo mwanzo na mwisho kuniambia habari hizi.
Halo. Afande Maumba. Kaka Makoti ametoka? Ah, asante Mungu. Kwa sasa hivi nampataje? Nakusikiliza. Sawa, nimekuelewa. Nakuja sasa hivi. Asante sana Afande Maumba. Sawa sawa. Halo Basili. Fanya haraka, kaka Makoti ametoka. Nimepata address yake kutoka kwa Afande Maumba. Ameachiwa kwa msamaha wa rais. Fanya haraka tuende tukamfuate. Sawa. Haya. Asante.
Nisuke basi vipi? Ah. Nataka naomba unisuke vizuri nipendeze. Kila siku nanisuka nywele nanisuka ovyo ovyo. Kwa hela hii unayoiona hii. Kwani sio hela? Utafumua utasuka tena mpaka utachoka leo. Hey! Mbona mimba? Makubwa kilibwani kaka chambia gesi kaungua manyoya. Haya nisuke. Aibu naona mie.
Ndugu yangu, Kule jela sio pazuri hata kidogo, kwa sababu kuna siku ilinitokea tukio mimi sikuelewa. Nimeingia ghafla hivi, naona kuna mshikaji akawa ananipa chakula kula hivi. Nikaona kumbe jela wamenifanya bosi wao, mambo si ndo haya. Nikawa nakula nanogewa. Oh, siku ya mwisho nashangaa ghafla nataka nifungishwe ndoa, yaani bila askari kunitetea. Ningetoka somo mzima ndugu yangu. Yaani nimejifunza mno.
Mimi niseme pole sana kwa yote yaliyokukuta huko, lakini ile imekuwa kama funzo kwako, kwa sababu hivi vitu sisi askari tunasomea, lakini wewe umetoka tu from nowhere, umeenda umejishonesha sare uniform zile, unatapeli raia, unadhulumu raia ukijifanya wewe ni askari. Mwisho wa siku umeona kilichokukuta. Mimi na imani bila shaka ulipoenda umeenda kujifunza.
Ah, hatari sana ndugu yangu. Nimekoma.
Kwa hiyo kimsingi sasa hivi unachotakiwa umepata elimu. Utakiwa elimu hii wape na wengine, wasifanye vitu kama walivyokuwa wanafanya wewe. Pia kimsingi umshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa huu msamaha ambao amekupa. Kinyume na hapo ungeozea jela ndugu yangu.
Pia mwenyewe nakushukuru bwana. Pamoja na yote yaliyotokea hayo, bado upo pamoja na mimi. Tamaa tu ndugu yangu. Sasa hivi nishabadilika, nimekuwa kijana mstaarabu, nitafanya kazi yoyote ili mradi maisha yaende. Sitorudia tena yale mambo.
Pia muda sio mrefu nimetoka kuongea na dada yako, muda wowote kutoka sasa aweza akafika hapo kuona. Nadhani kama dakika 5 zilizokuwa zimepita naye atakuja hapa kukuona, kwa sababu nilimwambia ujio wako hapa.
Anakuja hapa?
Eh, atakuja hapa.
Sawa sawa.
Yes.
Odi. Ehe, vipi tena shoga yangu?
Yaani acha huko kimeshaanza kuchangamka.
Umechangamka nini tena?
Mume wako nimemuona kule kwenye mabanda ya nguruwe.
Mume wangu
ndio kwenye mabanda ya nguruwe kule katupwa. Yaani kafunikwa. Yaani katupwa kule ni kafunikwa, sijui kafa, sijui mzima, ni sielewi.
Sikia, nakuja hapo nisubiri sawa?
Fanya haraka.
Usiondoke.
Fanya haraka sana.
Mwili umeonekana.
Kwa hiyo
Siku unaniuliza nini?
Nisikilize. Fanya kile kama tulichokubaliana. Sawa? Fanya kama tulichokubaliana. Usionyeshe ishara yoyote kama unafahamu. Sawa. Nenda.
Kijana, unaweza kuniambia nini tatizo?
Nimemkuta amedondoka, amezidiwa na kuleta muda.
Ah, umefanya vizuri, naomba tumuingize ndani.
Ah.
Samahani kijana.
Basi pole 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 pole. Pole dada, pole pole.
Basi dada.
Pole pole. Pole pole.
Karibuni sana, wasaidieni.
Habari yako dokta?
Safi kabisa.
Kuna mgonjwa ameingia hapa muda si mrefu. Huyo ni mtumiwa na tunamhitaji sasa hivi.
Ah, huyo aliletwa na huyo kijana?
Ndio huyo huyo.
Okay, karibu. Tunaweza kuja kumuona. Karibu sana.
Pita afande.
Hey, afande. Unaongea na mwenyekiti wa serikali za mtaa Magulumbasi B. Kuna maiti imetupwa hapa mtaani kwangu. Magulumbasi B. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada jeshi la polisi.
Vipi afande?
Huyu mtu ametoroka.
Katorokaje sasa?
Hatuhitaji kujadili. Huyu mtu anatakiwa kukamatwa kabla kiza hakijaingia.
Tufanye fasta tuondoke.
Milioni 6. Alafu unataka kunikimbia? Hebu kaa hapa kwanza nikutafutie timing. Utaeleza milioni 6.
Niko wapi hapa? Na wewe ni nani?
Naitwa Mary.
Mary? Mbona mimi sikufahamu? Ni Mary upi wewe?
Usijali. Hii ni oda maalum kutoka kwa bosi. Na muda wote ule kuanzia sasa hivi utaelewa kila kitu ambacho kinachoendelea. Usijali. Relax.
Hongera sana Mary. Japo kuna jambo nataka kufahamu. Uliwezaje kufanikisha kumtoa Baba Yaga? Maana wakati tu unaingia mule ndani, muda huo huo askari waliingia. Binafsi nilioshtuka sana, nikajua leo sasa ndio umekwisha. Uliwezaje?
Huo ulikuwa ni mchezo mdogo sana.
Wewe Mary kwa sasa ni mtu hatari sana. Yaani kadri siku zinavyozidi kwenda unazidi kunidhihirishia wazi kwamba kwa sasa wewe ni master plan.
Kwa jinsi ambavyo unaonekana Meli, haufanani kabisa na mambo ambayo unayafanya. Nashukuru sana kwa msaada wako.
Achana na hayo. Kuna jambo nataka ulifahamu kuanzia sasa. Yaani kitu ambacho kilichotokea, kuna msamaha rahisi ambao umetoka kwa sasa. Sasa katika wafungwa 565 Makoti naye amekuwa miongoni mwao.
Unataka kufanya nini?
Ni heri nife na mawazo yanayoishi kuliko kuendelea kuishi na mawazo yaliyokufa.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Na kwa nini unajikatia tamaa wakati hata maandiko yanasema mtu akijikatia tamaa ni dhambi?
Linawezekanaje hilo? Na wakati Makoti kesi yake ilikuwa ni ngumu sana.
Kuna kitu nadhani mara baada ya Makoti kutoka kwa lile pigo ambalo tumempiga baba yake, bila shaka ni lazima atakutafuta. Sasa kwa sasa unastahili kuishi hapa mpaka pale ambapo utakapokuwa umepata pahala pa kuishi. Nadhani tumeelewana katika hilo.
Nikikuangalia na kuona uko imara sana. Sasa naomba ukapumzike. Ile kazi ambayo unatakiwa kufanya na wewe nitafanya na baba Aga. Nafikiri umenielewa.
Aibu na fedheha anazokutana nazo kila siku kwangu zimekuwa zikiniumiza sana, na sioni hata chembe yoyote ya msaada. Ni bora nife tu.
Usiseme hivyo Mosha. Mimi sijaja hapa kwa bahati mbaya. Matatizo tuliyopata, suluhisho limepatikana. Utarudi katika hali yako ya kawaida na utaishi kama zamani.
Okay, ngoja nimfungulie.
Unakuwaje tena hapo? Ha? Ina maana mimi kuondoka jela wauni tayari washaanza mambo ya kijinga. Alokuumiza hapa ni nani? Yaani umesahau kama mimi ndo afande? Umesahau kama mimi ndo Makoti? Nani ambaye amekuumiza hapa?
Hapana kaka, baba alikuja kufuatilia hii kesi yako, lakini akatapeliwa milioni 6 na mtu ambaye anaitwa Baba Yaga. Na sasa hivi ana siku 2 sijamuona, amechanganyikiwa. Kwa hiyo nashukuru hata nilivyokuona tusaidiane kumtafuta baba yetu.
Na ndo amemtapelia yote. Nasikia, usijali, mimi nimerudi hapa, kila kitu kitakaa sawa. Okay?
Mm.
Huyu namkumbuka huyo.
Pole sana Makoti. Nadhani yako mambo mengi sana ya kuzungumza. Madamu umetoka, tukifika nyumbani tutazungumza zaidi.
Mima! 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 Mima!
Baba, nakuheshimu sana baba, lakini natakiwa kuna muda uheshimu maamuzi yangu. Kwa nini hutaki kumsamehe huyu kijana na arudi katika hali yake ya kawaida? Mimi nilishakwambia Mosha nampenda na siwezi kumwacha, na wewe ndio unajua jinsi ya kumsaidia ili atoke katika hii hali.
Huyo siwezi kumsamehe hata kidogo, ila mwanzo nilifikiria kumsamehe na nikawa nafikiria kabisa ni mpole, lakini baada ya kufikiria kwa kina nikaona kwamba alikataa mimba, akanitukana, akanidhalilisha. Sasa hivi siwezi kumsamehe kamwe kwa hiki alichonifanyia. Amenidhalilisha, amenitukana mbele yako, inabidi nimuongezee adhabu mara mbili, tumbo lipasuke au azae hata mijusi. Na huu ndio uamuzi wangu.
Natambua wewe ni mzazi kwangu na siwezi kupaza sauti kwako, lakini hauwezi kuingilia maamuzi yangu. Unabidi uheshimu maamuzi yangu, na kama umemkataa kijana kumsaidia, kuanzia leo hii na mimi unikatae. Usahau kama una binti anayeitwa Mima.
Mima!
Malaika mwanangu.
Abe baba.
Unajua mpaka tumekuita hapa nyumbani, taarifa tuliyoipokea kuhusu kifo cha mume wako imetupa wakati mgumu kwa kweli. Maana kutokana na mazingira mume wako amekutwa amefunikwa shuka, na tulivyoozesha
Ni salama kabisa, na ukatuthibitishia mume wako mna upendo na sisi tukaridhia nalo vizuri. Nilipokea ugomvi wote, lakini kifo hiki mwanangu, tumekuita kwa upendo kama wazazi wako. Kama unavyojua mwanangu, tuna jinsi gani tunavyokupenda, ni roho yetu wewe. Ndio maana umeona hatuna amani. Kama kuna ukweli wowote binti yangu, tafadhali sana usitufiche. Umeona mama yako alivyo, hana amani.
Baba, kusema kweli mimi sifahamu chochote. Mimi mwenyewe sielewi ni kitu gani kilichotokea. Mimi siwezi kuwaficha nyinyi ni wazazi wangu. Mpaka sasa hivi mwenyewe nipo kwenye sintofahamu kama nyinyi. Sijui chochote kilichomkuta mume wangu baba. Mimi mwenyewe naumia sana kwa kumpoteza mume wangu.
Mwanangu, binti yangu, kipenzi changu, unajua kabisa wewe ni mtoto wa kike wa pekee kwangu, na tatizo litakapokukuta wewe, sisi wazazi wako ndio utatuweka kwenye mtihani mzito. Na ujue serikali ina mkono mrefu, itafuatilia jambo hili mpaka itafika mwisho wake. Na kuomba na kuomba mwanangu, kama kuna chochote unachokijua kinachohusiana na kifo cha mume wako, utuambie hata kwa uchache, maana sisi ndo wazazi wako. Nani utaenda kumwambia mwingine?
Mama, hata wewe uniamini binti yako. Wewe ndio mtu pekee unayenifahamu mimi kuliko mtu yeyote yule. Hivi mama, kungekuwa na chochote ambacho mimi nakifahamu, ningekuwa na haja gani ya kuwaficha nyinyi wazazi wangu? Mama, mimi sijui, yaani sijui hata imekuwaje. Mimi mwenyewe naumia mama yangu kumpoteza mume wangu. Nilikuwa nampenda.
Basi mwanangu, basi usilie, basi ameisha.
Malaika, usilie mwanangu, naomba usilie. Kilichotuuma zaidi hii swali na utata, tumekuita kwa upendo. Serikali ya sasa hivi mama haina dogo, na tumekuita kwa upendo mama wangu. Lakini hebu relax, kuwa na mama. Kaka yako yuko hospitali mpaka sasa hivi, huko amelifuatilia, naona atapitia mpaka polisi, kwa sababu tayari liko kwenye mikono ya sheria. Atakaporudi basi tutakuwa na majibu ya kujitosheleza, tutajua jambo hili limekaaje. Naomba usilie binti yangu, relax, kuwa na mama.
Ina maana umekuja unaingia tu ndani unioni? Kwa siku hizi hata kusalimia tu ni kazi. Tuachane na hayo. Halafu kaka, usitaki kuniambia kwamba mtu aliohusika na kifo cha bwanake Malaika unamfahamu.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Ninachomaanisha ni hivi. Jana nimefika nyumbani kwa Malaika.
Ni bora kujifunza mengi na sio kujua kila kitu.
Kwa hiyo kaka, mimi hichi ninachokiongea ni upuuzi, na wakati wewe unafahamu fika kabisa mtu alihusika na mauaji ya bwanake Malaika.
Hebu nisikilize. Kumbuka nayafanya yote haya ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Hii ni faida yetu wote sisi wawili. Si unanielewa?
Kwa hiyo ina maana kaka unafurahi hiki kilichotokea? Ina maana jana tu bwanake Malaika kafa, leo umerudi nyumbani. Siku hizi zote umekaa huko. Ina maana basi hicho wewe ndo kilichokutoa hapa nyumbani na kukupeleka kwa Malaika.
Busara haisaidii kitu kama moyoni hakuna hata chembe ya wema. Usiniforce. Naomba unipe muda, nitakwambia kila kitu. Unanielewa?
Vipi kuhusiana na kaka Makoti, anaendeleaje?
Naona amehitaji kupumzika, ila tumwache tu apumzike. Mimi naona muda huu ndio tutumie kuendelea kumtafuta mzee.
Nimechoka.
Kwani wewe umepita wapi na wapi?
Huko Magurumbasi kwa mama Shamsa bado pale, na nimepita pale kwenye chipsi. Yule mama anayekaanga chips bado kule juu.
Sasa mimi naona mimi nitaanzia kupita huu mtaa wa saba. Alafu then nitarudi na hili bonde la Rubi, tukutane pale njia panda kwa mama Shadia wanapouza chips pale. Lakini naona hicho kidonda kimekauka sasa hivi. Haina haja mabandeji bwana.
Lakini mimi naona aibu. Nimetoa bandage kwa ajili ya joto kinawasha.
Pia unajua tena mabandeji haibu. Hapo naenda kutoa tu nyuzi zeni unakaa sawa. Mimi naona ngoja niende sasa.
Nimekumbuka vipi kuhusiana na hayo malazi kuhusu mimi?
Hamna jinsi. Tunabidi tufanye kama tulivyofanya alivyokuja mzee. Wewe unabidi ukalale kwa Shu na mimi nitalala na Makoti.
Ina maana hauna taarifa kuwa Shu amehama?
Amehama?
Inavyosemekana, mara tu baba yake kugundulika kuwa yeye ni tapeli na ikagundulika kuwa yeye anashirikiana na Shu. Hiyo ndio sababu pekee ya Shu kuhama.
Sasa itakuwaje?
Wewe si ndio unajua ya maeneo yote na wewe ndio mwenyeji wangu.
Sawa. Ngoja sisi tuendelee na hizo hizi. Tukisharudi tutajua tunafanyaje. Sawa.
Sawa, nitazunguka kote, lakini vipi kuhusiana na kula? Ona kama Koti ndio huyo.
Ndio maana nikakwambia tukutane pale njia panda anapouza chips. Tutachukua tu viatu, sawa?
Samahani sana kama utojali, nilikuwa na mazungumzo machache sana na wewe. Vipi, tunaweza tukazungumzia pembeni?
He? Pembeni tena? Au ndo mikopo tayari? Ongea hapa hapa.
Unajua ya maisha yanavyozidi kwenda, pia mtu unabadilika. Alafu zana za leo tofauti na za zamani, si unajua? Unajua sawa, mimi nilikuwa na matatizo kidogo pale nyumbani na ugeni, afu ugeni wenyewe mtoto wa kike, alafu kiangalia mimi na kitu moja tu. Kwa ombi langu nilikuwa nataka umstiri tu kwa siku ya leo tu aje achili na wewe hapo.
Ha? Wewe unajua kazi yangu msingi kiuno. Na hii ndo ofisi yangu. Na wala vipi na mtu sasa?
Ndio maana sana nikakwambia na kuomba kwa siku ya leo, na kama kuhusu mapene maplosoto mimi nitakuungia kulikava tu siku ya leo ili aweze kuchill.
Hapo kwenye maokoto sawa. Kama hivyo fresh.
Mimi niko nakujua tu.
Hapo unyama.
Basi hamna noma. Mimi naenda zangu hivi au vipi? Mishale hivi nitakucheki. Alafu then nitakuja naye, nitakuzingatia muda huo.
Unyama hamna noma.
Au vipi?
Poa.
Basi ngoja niingie.
Kwa hiyo usitui.
Mimi ndio kukwambiaje hapa. Maisha yanabadilika. Sasa hivi vishakuwa sio vitu vyangu.
Au sio?
Au vipi?
Nakubali.
Baba, baba msaada. Msaada. Haraka jamani, fanyeni haraka jamani. Pole baba, pole. Naona kabisa unaenda kunizalia jembe. Baba, hapa mlango. Haraka jamani. Twende baba. Twende jamani.
Kwani wanamwita nani tena Baba Yaga? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu wanamwita nani tena baba? Kwani Baba Yaga ha, Kwanza ana maujanja, ana madini.
Jikaze. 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 Ese ndugu yangu, nashukuru sana kwa kweli.
Naam. Usijali.
Allah akufanyie wepesi na hapo uendapo.
Allahumma amin.
Sawa sawa, lakini nakuomba tafadhali kama utaenda basi mzee wangu utajaribu kumweka kwa pembeni pale.
Usijali.
Sawa, basi namfuata sasa hivi. Sawa.
Usijali. Nimefanya hisani tu.
Chukua bwana shehe wangu.
Nimefanya hisani.
Sawa basi nashukuru sana bwana.
Usijali.
Haya sawa.
Allah afanye wepesi kwa kila jambo.
Haya sawa sawa.
Vipi? Mmeshafanikiwa?
Singeonana naye hapa. Yaani hapa nimechoka. Sasa nifanyaje? Si yuko alipo amekula, si babangu yuko wapi hata sielewi.
Ah, lakini usijali. Pia nimejitahidi kukutafutia pata pale ambapo utalala. Sawa. Kikubwa tu mzee tutampata. Wala usijali katika hilo.
Yaani wewe unawaza mimi kupata kupumzika wakati baba yangu mimi bado sijamwona. Nimepiga simu kijijini, naambiwa hajafika, nikajua atakuwa amefika. Mpaka sasa hivi ana wasiwasi. Nitamwambia nini kaka Makoti mimi?
Ah, hebu niamini mimi naifanya. Sawa. Mzee atapatikana. Na wala haitotokea shida yoyote, sawa? Mzee kupatikana atapatikana. Au niamini.
Wewe unavyoona atapatikana kwa njia gani babangu? Mpaka sasa hivi tunamtafuta yeye.
Hebu twende basi nyumbani tuka nani? Kajiandae ndae na.
Nishakuzoea bwana.
Mimi binti yangu, usiku wa jana nimehangaika sana kuhusu swala la bwana, na baada ya kutafakari sana nikapata ufahamu wa kutumia hiyo dawa hiyo. Na hiyo dawa naenda kaichemsha. Maagizo yote nitampa mwenzio.
Sawa.
Kijana, unatakiwa kumshukuru sana binti yangu. Lakini hata hivyo mimi bado na dukuduku, sijamaliza, ila tu kwa muda huu nitakusaidia. Utaitumia ile dawa usiku, kwa maana utainywa kikombe kimoja kile cha chai, sawa? Utakapokuwa umelala usiku utajisikia maumivu makali kama vile mwanamke anavyotaka kujifungua, na hautakiwi kufumbua macho. Utakapofumbua macho ili kujua kitu gani kinataka kutoka, hapo utakuwa umevunja masharti, na mimi sitahusika tena kwa hilo.
Lakini baba, kwa namna ambavyo huwa unajua mwanamke akiwa katika hali ya kujifungua huwa na maumivu makali sana. Mimi nitaweza vipi hili?
Hiyo sio juu yangu, hii ni juu yako wewe, na hayo ndio masharti yangu, na sina namna nyingine tena kukusaidia.
Kama nilivyokuambia, nimetokea kupokea sifa zako nyingi sana. Sasa kwa tatizo ambalo tayari nimelipata, nikasema hapa njia sahihi ni mimi kuja ili kusudi tuweze kufanya kazi hiyo. Kwa ufupi, shughuli ni siku ya leo, na yule mtu ambaye tulitokea kumwamini ameingia mitini, lakini tumejaribu sana kumpigia simu ila hapokei simu zetu. Sasa nikasema kutokana na sifa ambazo nimepewa kupitia ofisi yako hii, nikasema acha nije ili kusudi kama inawezekana twende tukafanye kazi hiyo.
Karibu sana bro.
Ukweli ni kwamba nikijaribu kutazama aina ya kazi ambazo unazifanya, naamini tutafanya kazi ambayo ilikuwa sawa. Sasa kwa haraka haraka, labda kuna kitu nilikuwa nataka kufahamu. Hapo ofisini kwako wewe unatumia kamera ngapi labda? Maana tunahitaji wa picha pamoja na video. Na kwa haraka haraka picha tunahitaji kama 100 na video ambayo tutashuti kwa takriban kama masaa 2 hivi.
Kwanza bro, nikutoe shaka, hii ofisi yetu ni kubwa. Ni kubwa sana. Hapa tuna kamera mbili na zote ni za kisasa. Si unajua ofisi kubwa na vitu vinakuwa viko hai. Kama unavyoona picha ya, na kuna video ambazo naweza nikakuonyesha ili ujiaminishe zaidi. Kamera zetu ni bora sana kwa video, picha, ondoa shaka.
Ese, nashukuru sana. Okay, sasa kuna jambo nataka kufahamu. Labda unaweza ukanichaji shilingi ngapi hizo picha pamoja na video hiyo?
Kwa sababu ni mara ya kwanza kuingia kwenye hii ofisi, bila shaka nitakufanyia fair. Nikisema fair namaanisha picha kama picha tutachukua almost 200,000. Lakini tukizungumzia kwenye video kwenye 400,000 hivi. Lakini kuna watu tunawafanyia mpaka 700,000, 800,000. Ila kwa sababu ni mara ya kwanza tunatengeneza brand kwako ili uendelee kuwa endelevu.
I say, kwanza mimi niseme kitu kimoja. Kama nilivyokuambia, nikijaribu kuangalia aina ya kazi ambazo mnafanya na hiyo pesa ambayo umenitajia, binafsi mimi sina haja ya kupunguza hata shilingi 100. Kikubwa tu kama nilivyokuambia, nahitaji kazi ambayo imenyooka. Sasa nimekuja na mzee wangu hapo na gari. Nilikuwa nahitaji tufanye jambo hili kwa haraka ili kusudi niweze kumtoa hata hofu, maana amekuwa ni mtu ambaye muda wote ananiambia haraka haraka, unajua tena ana hofu. Amekuja kwa lengo la kusherehekea shughuli ya mwanae, anakuwa na hofu sana. Sasa kiongozi, mimi Nahitaji nikupatie advance yako ili kusudi twende tukafanye hiyo kazi. Sijajua labda pengine utatumia muda gani kujiandaa. Maana tuko nyuma ya muda kidogo.
Dakika moja.
Sasa.
Umeondoka Georgina, umeniachia masikitiko. Salama, ujambo? Karibu bwana. Asante sana. Yaani leo nataka nicheze mziki ule unaitwa Georgina, Georgina.
Baba, mzee, mzee, uko sawa?
Wewe una tatizo gani?
Shida nini?
Mzee wangu una shida gani?
Msubiri kwanza mzee wewe. Damu, sikia.
Mzee, pole mzee wangu, pole mzee wangu.
Shika hilo. Naomba nisikize nikwambie. Tafuta famasi maeneo yote hapa. Ukiipata mwambie kuna mzee wangu hapa kidogo ana tatizo la kifua kikuu, atakupa dawa.
Dawa ya kifua
kikuu nimesema. Msikiliza, sikiza. Tulia basi kwanza, tulia kwanza basi. Tulia. Pole sana.
Umesema dawa gani?
Nimesema dawa za kifua kikuu. Nini uelewi hapo? Mzee.
Eti. Yo yo. Yabo! Woo!
Kwani wanamwita nani tena baba yako? Kwani wanamwita nani tena? Kwani huyu ni nani tena baba yako? Kwani huyu wanamwita nani tena? Baba, kwani baba yako?
Niambie nini kilichokuleta hapa?
Malaika, kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu, na ninaomba uniambie ukweli. Wewe na kakaangu Moses, kuna siri gani kati yenu iliyojificha? Au una lengo gani na kakaangu? Yaani ninaomba uniambie ukweli kuhusu hili jambo, na usiponiambia ukweli nitaingia ndani.
Wewe. Irene, naomba unisikilize ninachokwambia, tena unisikilize kwa makini. Kwa hiki kinachoendelea, mimi sihusiki kwa lolote lile, ila anayehusika ni kakaako. Kwa hiyo kama utajaribu kutoa miguu yako hapa na kwenda sehemu yoyote kufungua mdomo wako kuongea kuhusu hizi habari, ujue kabisa kakako ndo atakuwa mtu wa kwanza kuingia katika matatizo. Kwa hiyo utaamua wewe ukae kimya au uende ukaongee sehemu yoyote ile ili kakako aingie kwenye matatizo.
Kwa hiyo ina maana unataka kuniambia kakaangu ni mhusika mkuu wa hili jambo?
Aswa, hata hujakosea. Kwa hiyo utaamua mwenyewe utachagua nini.
Umetoka wapi saizi?
Toka lini ukaniuliza natoka wapi? Na leo kama mara ya pili.
Umeanza kujisahau, si ndio? Mimi ni nani yako? Eh? Ni mara kadhaa una tabia ya kutoka hapa ndani na unakwenda kuzurura huko na unarudi hapa, wala uniagi. Kwa hiyo umejisahau, si ndio? Unashindwa kujua mimi kaka yako nahitaji heshima, si ndio? Sinaongea na wewe au? Sasa naomba unisikize nikwambie kitu kimoja. Hiyo nguzo uliyoegemea wewe ni nguzo ya mpapai. Muda wowote inaweza kuvunjika. Na ninapozungumza huwa namaanisha, sitarudia tena mara ya pili. Naomba tuheshimiane.
Usisahau kuwa mimi ni mtu mzima, sio kuku wa kufugwa kusema muda wote naweza nikakaa ndani bila kutoka. Pia kaka, naomba uniambie ukweli, na nataka kujua ukweli wa jambo hilo moja. Katika uchunguzi wangu niliofanya kuhusu lile swala, nimebaini kitu. Kwa hiyo ninahitaji ukweli kutoka kwako bila kupindisha maneno.
Irene, ni mara kadhaa na kukataza juu ya swala hilo. Unataka nizungumze nini uweze kunielewa? Eh? Ukweli gani ambao unataka kuufahamu wewe? Sasa kila siku huwa nazungumza kwamba ni bora ujifunze mambo mengi na sio kujua kila kitu. Hicho unachotaka kujua kitakugharimu. Narudia tena mara ya pili, Irene. Be serious. Sipendi, sitaki na sihitaji kufuatilia kitu ambacho hakikuhusu. Unataka ujue ndani wangu, si ndio? Sasa narudia tena kwa mara ya tatu. Irene, sitakuja kutanguliza kivuli cha msamaha. Mvua unayoitaka itakunyeshea.
Kaka, imefikia stage hata mdogo wako pia wa tumbo moja unamtishia maisha. Moses, usisahau ya kuwa utavuna kile ulichokipanda, na mwisho wa ubaya ni aibu.
Pole.
Asante.
Sasa shoga yangu, nimepata kichwa. Naomba unipishe ndiye ndizi ya kuiva.
Ndizi ya kuiva?
Hapa mjini ukimwona ngedere jua amefugwa, na ukija na jembe utalima lami.
Umemaanisha nini?
Fanya hivyo.
Unajua sasa hivi ni usiku. Afu hivyo unavyoongea, mi Basira kati ananileta hapa kuniambia hicho unachokisema sasa hivi. Kiangalia mimi ni mwanamke mwenzako.
Unajua hapa ni kwangu na hiki ni chumba changu. Nina haki ya kufanya chochote na muda wowote. Kwa naomba ufanye kama nilivyokuambia.
Pole sana Mosha, naamini usiku wa leo ndio siku yako ya mwisho kwa matatizo unayopitia. Mimi naona nikutakia usiku mwema. Naamini mpaka kesho asubuhi utakuwa sawa.
Vipi mrembo? Uko nasikilizia au sio? Mbona kama mtu wa michezo.